So guys, habari za hivi punde ni kwamba maafisa takriban 1,000 wa Kenya ambao walikuwa wamesafirishwa na Rais William Samoei Ruto kwenda kuleta na kutuliza ile ambayo ilikuwa ni vita ndani ya nchi ya Haiti kule, wameweza kuachiliwa ama rasmi saino ni kwamba lile shirika zima ambalo limetoka kule United States of America, ambapo inasemekana ya kwamba walikuwa wamelipa pesa rasmi ili mradi hawa askari kutoka nchini Kenya wasafiri mpaka nchini Haiti kwa minajili ya kuleta amani. Leo hino ni furaha ama inaweza kuwa ikawa uchungu kwa serikali ya Kenya kwa sababu ya kile kipato ambacho walikuwa wanakipata kwa sababu ya group hili la polisi ambao walikuwa wameenda kule, ambapo Donald Trump pamoja na serikali yake ya Amerika wamesema kwamba polisi hawa wa Kenya ambao mpaka sasa hivi takriban 750 wataweza kurudi nchini Kenya, na badala yake kunao wengine ambao wameitwa kama Strong Force. Strong Force ndio kama polisi wapya hawa ambao hawatatoka Kenya, japo Waamerika wamewaselect takriban 5,550 ambao watasafiri mpaka Haiti kwa minajili ya kuleta amani ama kwa minajili ya kupigana na lile genge ambalo linafanya mpaka Haiti hakuna amani. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuelezane hapa kwa pamoja, ambapo genge hili ambalo limechaguliwa na Amerika ama pamoja na United Nation kwenye anavyosema ya kwamba wamechagua genge ambalo litakuwa na kikundi cha takriban watu 5,550 ambao litasafiri mpaka nchini Haiti kule ya kwa minajili ya kuleta na kutuliza ile ambayo ilikuwa inakosekana ambayo ni amani nchini pale, na badala yake wakasema kwamba genge hili limepewa kazi ambayo imewekewa muda wa kufanya kabla halijatoka ama kabla halijabanduka pale Haiti, na wakasema kwamba limewekewa takriban miezi 12, ambapo it's a strong force that it's mandated for 12 good months in Haiti, ya kwamba walete amani within this short period ambayo ni ya mwaka mmoja kuanzia mwezi huno huno wa Oktoba ambao tumeingia. So ladies and gentlemen, there's something that we need to learn here, ambapo William Samoei Ruto kule United Nation alipoenda alileta kama malalamiko kadhaa hivi, ambapo kulikuwa wanazungumza kuhusiana na mpango mzima wa usalama, na kitu ambacho William Samoei Ruto, rais wa Kenya huyu, akajiongezea na kusema kwamba mataifa ya Kiafrika ndio mataifa mengi ama mataifa ambayo yanatumika vibaya kwa kuchukua wale ambao ni walinzi wake kuenda kulinda nchi zingine. Na vile vile pia akaendeleza William Samoei Ruto ambapo alishtaki ama alikashifia ili ya kwamba hata polisi wenyewe waliotoka Kenya kwenda zao Haiti hawakupata mazingira mazuri na hawakupewa vifaa vizuri na hawakupewa hata magari ya kutumia ambayo yangekuwa mazuri, na kusisitiza kwamba yale magari ambayo polisi wa Kenya ambao wanafanya kazi Haiti walipewa magari ambayo ni mabovu, ambayo yale mengine yalisababisha mpaka polisi wengine kukata maisha nchini pale kwa sababu ya kuvamiwa na lile genge la ndani ya Haiti, ambapo moja ya changamoto walizozipata ni mpango mzima wa usafiri ule ambao walikuwa wanatumia kusema kwamba ni hafifu pale. Na vile vile pia tukumbuke kwamba Donald Trump alipochukua uongozi rasmi alikuja na kusema kwamba yeye ataangalia nchi yake peke yake ambayo ni Amerika, na kamwe kabisa hatoangalia nchi zingine za kando. Na hata hivi tunavyoongelelea pia bado tukumbuke kwamba Donald Trump tayari ashaeka vile vikwazo vya kusema kwamba polisi kamwe kabisa ambaye anahusiana na Amerika kamwe kabisa hatoenda kulinda nchi ingine, bali atalinda nchi ya Amerika. The domestic, wale ambao ni domestic police ambao wanashughulika Amerika, ambao sana sana walikuwa wanakuja kama Kenya, kama Somali, ili mradi kufundisha ama kuwekea kama mafunzo kwa lile jeshi la polisi ambao liko pale. Kuanzia leo rasmi wamesema ama Donald Trump amesema kwamba Amerika haitashughulika na kukinga nchi ingine, bali itajikinga Yenyewe ambayo ita concentrate na domestic security rather than checking another country outside. So unaona hapa ni kambe kama Kenya wamepigwa 2-0 ama 3-0 nitasema, kwa sababu baada ya kwamba wameweka Waamerika ya kwamba ndio marafiki bora wao, wameweka Amerika kwamba ndio watu ambao watakuja watawasaidia endapo kutakuwa na lolote lile, in a way that chochote kile ambacho Mwamerika angemtajia Mkenya afanye ama angetajia lile ambalo tutasema ni serikali ya Kenya ifanye, basi serikali ya Kenya ingetii haraka wepesi, kwa sababu automatically wanajua kwamba kuna faida fulani ambayo tunaipata kwa Mwamerika. Na moja yapo ni hii ya kwamba walipoambiwa watoe takriban watu kadhaa ama polisi kadhaa waende zao Haiti kule, watu wengi walilalamika, watu wengi especially wananchi wa Kenya walilalamika na kumwambia William Samoei Ruto kwamba nchini Kenya tayari hapa tumekosa amani, nchini Kenya hapa tayari tumekosa ile enforcement ambayo ni enforcement inaweza ikaleta amani kote hapa. How come leo unachukua polisi wenyewe, administration police, unawapeleka nje ya nchi uende wakapigane vita kule, wakati hata nchini kukiwa na protest tayari wale polisi ambao wanafaa walinde mali za wananchi na pamoja ya kwamba wa enforce peace, ile amani ndani ya nchi, tayari nchi ya Kenya wanakosa. Vipi leo unachukua polisi kutoka nchini Kenya kuwapeleka Haiti? Nafikiri hili ni swali ambalo liliulizwa na kila mwananchi wakati ule ambao Rais William Samoei Ruto alikuwa anaandikishana mkataba na yule ambaye alikuwa Prime Minister wa Haiti wakati ule ambao ali resign baada ya kwamba ameona msukumo ni mzito nchini pale. Lakini William Samoei Ruto hakusikia cha mteka maji msikitini wala cha mwadhini. Yeye alifuata ile amri ambayo ilikuwa imetoka kwa Amerika na kuchukua takriban polisi 1000 ambao hapo imekuwa abbreviated la kwamba 750 ambao wamekuwa kwenye kambi sahihi watarudi nchini. Aliwachukua na kuwapeleka pasi kusikiliza maoni ya wananchi, kwa sababu sheria ile ambayo inasemekana Kenya ni kwamba kuwe na ile ambayo tunaita public participation, ambao wananchi waulizwe, je, mtakubaliana na hili ombi la Amerika ambao wamesema kwamba sahihi tuwazime polisi namba fulani ama tuwazime kikundi cha polisi fulani ili kiende zake Haiti kule kwenda kulinda usalama. Hakukuwa na hiyo public participation, so wananchi hawakuchangia kwa lolote hilo, japo ilikuwa ni ile amri ya rais, kwa sababu rais yeye ndio mwenyewe peke yake anayeweza kuamrisha jeshi la nchi ya Kenya. Basi alitumia nguvu hiyo na kuamrisha lile jeshi kusafiri kwenda zake Haiti ili kwenda kulinda amani kule. Faida ambayo ingetokana yeye mwenyewe aijua na yeye mwenyewe aipata. Lakini sasa ni dhahiri shahiri na ni wazi ya kwamba polisi wale watarudishwa nchini Kenya ili waendelee kufanya mambo mengine, kwa sababu nchi ya Amerika imekwaza ama imeweka vikwazo kwao na kusema kwamba itaweka jeshi lingine la takriban watu 5,550 nchini Haiti ili ilete ile amani ambayo haiko pale Haiti. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.